Hello, mambo vipi? Yes, yule kijana wenu mtoa fursa nimerudi. Kazi yangu leo nimekuja kuelezea kwa nini unatakiwa kuzijua fursa za mtandaoni, lakini pia nitakuelezea kuhusu network marketing na nitakuelezea namna ya kuzijua platform za ukweli na za utapeli. Hapa sitozungumzia platform za investment za uwekezaji, nitazungumzia platform za biashara ya mtandao. Biashara ya mtandao, sio investment za mtandaoni. Investment za mtandaoni ni kama ilivyokuwa LBL, ilivyokuwa Kalynda, ilivyokuwa Scatec, MTF na platform zingine za design hiyo. Hizo sitoziongelea kwa sababu zile direct huwa zinajulikana kwamba ni utapeli, ingali watu huwa mnaambiwa mapema sana, mnasema hii sio kama ile. Hapana. Business model ikishakuwa na ni ya mfumo fulani, kwa sisi ambao tunajua biashara mtandaoni huwa tunaelewa kabisa kwamba hii mwisho wake itakuwa ni hivi. Kwa hiyo tunaweza kupata miezi mitatu, minne, mitano, lakini at the end watu watalia. Kwa hiyo tunaelewa. Kwa hiyo zile platform za uwekezaji wa mtandao sitozungumzia, nitazungumzia platform za biashara ya mtandaoni ya network marketing. Najua umekuwa ukisikia hili neno sana, network marketing, network marketing. Sasa leo nitakuelezea kwa ufupi na kwa lugha friendly, kuachana na wale watu wengine ambao wanakuelezea kwa Kiingereza sana, Viingereza vingi mpaka unashindwa kuelewa. Sasa leo mimi nitakuelezea kwenye in the right way, yani njia sahihi na lugha nyepesi ili uweze kuelewa. Biashara ya network marketing ni nini? Kwanza hii ni biashara ya mtandaoni. Network marketing maana yake ni biashara ya mtandaoni. Kwa hiyo nilizungumza namna ya kuzijua platform sahihi na ambazo sio sahihi. Kwanza ni hichi kipengele, biashara ya mtandaoni. Je, is that hiyo platform hiyo ambayo unaisikia wanatangaza au hiyo ambayo unataka kujiunga ni kweli ni biashara ya mtandaoni? Kama ni biashara ya mtandaoni, wamekuahidi au wamekuambia kwamba kwenye hiyo platform kuna kutangaza na kuuza bidhaa au kutangaza na kuuza huduma? Wamekuambia hicho? Kama hawajakuambia hicho, wamekuambia vitu vingine, direct hiyo ni platform ya utapeli. Kwa hiyo biashara ya network marketing ni biashara mtandaoni ambayo inamlipa mtu kupitia kutangaza na kuuza huduma za kampuni. Hii ni namba moja. Namba mbili, kutangaza na kuuza bidhaa zinazopatikana ndani ya kampuni. Bidhaa hizo zinaweza zikawa ni za kampuni yenyewe inazalisha, au wao ni wanakaa kama mtu wakati, kama ilivyo Alibaba na Amazon. Nadhani hiyo umeweza kunielewa. Kwa hiyo hiyo ndiyo biashara ya network marketing. Ni biashara ambayo inakulipa commission kupitia mauzo yako wewe mwenyewe au mauzo ya timu yako. Ninapozungumza timu, maana yake kwenye network marketing kuna kitu kinaitwa team, yani team tu kama ya mpira. Si ni watu, ina maana watu ambao wanafanya kitu kimoja alafu chini ya mwamvuli wa kitu fulani. Kwa mfano tukisema timu ya Yanga, it means kuna watu, kuna wachezaji pale, kuna management na vitu vingine ambao wanafanya kazi Yanga. Kwa hiyo hiyo timu ya Yanga ndio timu inayoimaanisha kwenye network marketing. Kwenye network marketing pia tuna timu. Kwa mfano mimi kwenye kampuni ambayo nafanya nayo kazi nina timu yangu huku ambao wako chini yangu. Kwa hiyo tunasema ni timu Brian TZ. Mimi natumia Brian TZ. Kwa watu ambao wameanza biashara mtandaoni mwaka 2000, 2021, 22, mnaweza mkawa mnalifahamu hili jina Brian TZ. Sasa huku online mnafahamu kwa jina lingine, hili ni official name, lakini jina la network marketing huko mimi natumia Brian TZ. So mimi nina timu huku ambayo ukimuuliza wewe timu yako nani, upline yako nani, atakwambia au mentor yako nani, atakwambia Brian TZ. It means mimi pia nina timu yangu huku nyuma. Kwa hiyo kwenye hizi timu tunazigenerate, tunazitengeneza kupitia invitations link ambazo tunapewa kwenye akaunti zetu. Kila mtu anapokuwa na akaunti ya network marketing, yani biashara mtandaoni, akaunti yote ya biashara mtandaoni lazima iwe na invitation link. Sawa? Ukiona biashara ina invitation link, it means hiyo inakutegemea wewe tu kuweza kunufaika. Sasa biashara mtandaoni inahitaji uweze kutengeneza kipato pia kupitia team. Kuna mtu anapiga sana. Ne, sorry. Kwa hiyo biashara mtandaoni inakuhitaji uweze kutengeneza commission hata wewe ukiwa hujafanya kazi. Kwa hiyo kama hakuna invitation link, it means itakutegemea juhudi zako wewe mwenyewe uweze kutengeneza kipato. Sasa kuna wakati mwingine tunafanya biashara mtandaoni au watu ambao wameajiriwa, kama kuna kipindi anaumwa au amepata emergency, mwisho wa mwezi anapata mshahara hata kama alikuwa kwenye issue zake zingine za emergency zile ambazo alizipata, si ndio? Hata biashara mtandaoni inatakiwa iwe hivyo. Ukiwa na duka, una duka, duka lako lipo na watu umewaajiri wanafanya kazi. Wewe ukiwa na mishe zako zingine au emergency zingine, si lazima at the end utapata commission au profit kutoka kwenye biashara yako.
Hata biashara mtandaoni iko hivyo hivyo. Kwa hiyo lazima utengeneze biashara, uwe unafanya biashara ambayo inaweza ikakulipa hata kama wewe hujaingia kazini. Kwa hiyo biashara, kwa mfano mimi kampuni ambayo nafanya nayo kazi inatupa nafasi ya kuwa na timu ambayo timu hii inaweza ikawa inafanya kazi yenyewe, ina generate income kwa ajili ya kila mtu mwenyewe, lakini pia inakuingizia kipato wewe. Kipato kinaingiaje? Kupitia invitations. Ina maana tunasema multi-level marketing. Hapo kwenye multi-level marketing kila kampuni inakuwa na mfumo wake, lakini mfumo wangu, mfumo wa kampuni ambao mimi nafanya ni mfumo ambao ni favorite sana. Unamruhusu kila mtu yani kujifeel yuko kwenye biashara kweli. Lakini pia lazima uwe kuna mfumo wa kutangaza na kuuza bidhaa. Kuna watu wengine they are not good kwenye kutafuta watu wa kujiunga, kwenye kutangaza fursa, kwenye kutangaza huduma. Kuna watu hawako vizuri kwenye hayo mazingira, lakini wanaweza kupata wateja, wanaweza kutangaza bidhaa, wanaweza kuwafikia watu wengi. Lazima kuwepo na bidhaa ili kuwafanya hawa watu ambao wao waweze kutafuta watu waweze kutangaza bidhaa na kulipa na kupata commissions kwenye bidhaa wanazozitangaza. Hii ndio fursa ya network marketing. Sasa lazima kabla ya kujiunga na hizi platform uzijue vizuri, ufuatilie, ujue huu mfumo wa hii biashara naenda kujiunga, je, product zao ni nini? Business model zao ni nini? Yaani mfumo wa biashara kipato chake kinategemea nini? Ikiwa hakitegemei watu, ikiwa hakitegemei services, huduma, napozungumza huduma, huduma inayouzika ambayo inaweza kumpa mtu mwingine. Ikiwa hiyo business model haihusu product, bidhaa ambayo bidhaa inaweza kumuuzia mtu mwingine, don't do that. Usijiunge na hiyo platform kwa maslahi ya pesa zako na muda wako. Kwa nini? Kwa sababu at the end utakuja kupoteza. Mwanzo unaweza kuona unafaidika, lakini mwisho na mwisho utapoteza. Nimefanya hizi biashara almost naenda kwenye 7 years. Sijaajiriwa, mimi najiajiri mwenyewe kupitia biashara network marketing. Biashara network marketing kwa hiyo iko hivyo. Kwa lazima uangalie. Kwa nini sasa watu wanaiona biashara mtandaoni ni utapeli? Kuna sababu kubwa mbili ambazo naweza mimi nikazitoa kwa siku ya leo. Sababu ya kwanza ni makampuni yenyewe ya network marketing yanawafanya watu kuamini kwamba biashara mtandaoni ni utapeli. Kwani kwa sababu mtu ukishakuwa umeng'atwa na nyoka, hata kanyasi kakigusa mguuni lazima utashtuka kusema ni nyoka yule yule. Kwa hiyo watu wanashindwa kufanya biashara mtandaoni ya network marketing kwa sababu walishajiunga na platform zikawaaminisha kwamba zenyewe ni platform za network marketing, kwa mwisho na mwisho zikawatapeli. Kwa wanapoona platform nyingine ambayo ni sahihi, bado watahisi nazo ni za utapeli. Kwa hiyo hawa watu pia lazima pia utengeneze mazingira ya kuanza upya. Hata kama ushakutapeliwa, ushakuibiwa, at the end ukisema hivyo hutaweza kufanya chochote. Kwa hiyo lazima ujue kwanza kabla ya kujiunga na platform. Tafuta watu kama sisi ambao tumefanya hizi biashara kwa muda mrefu, tunajua platform ipi ni sahihi na ipi ambayo sio sahihi. Na uzuri mimi huwa nakwambia, naweza nikuta unafanya platform fulani nikakwambia unafanya platform hii ipoje, nielezee. Ukinielezea tu yani business model, ukisema ukituma tu ile summary ya kwao, nikiisoma hivi naona kabisa, oh, nitakwambia hii platform nakupa miezi 6 au nakupa miezi 3, ikiwa bado ipo njoo niambie. Na mara nyingi watu wanakujaga kunililia. Kwa hiyo mimi naambia pole sana, I have a business, a real business ambayo utaifanya for your all life. Kwa maana unaweza kuifanya kwa maisha yako yote. Unaweza ukamrithisha hata mtoto wako au mtu yeyote, kwa sababu ile account ni kama nini, hisa. Simafahamu hisa eh? Kwa hiyo account ya AnzaCash ni hisa ambayo unaweza kumrithisha hata mwanao ukiwa wewe haupo, au wewe mwenyewe unaweza ukaamua kumrithisha. Kwa hiyo ni transferable account ile ya AnzaCash. Ni tofauti na platform zingine, unakuta ukijiunga na platform wanakujua wewe tu, lakini hawajui watu wengine wanaokuzunguka. Sasa AnzaCash Pro Business platform ambayo mimi nafanya ni platform ambayo inamtambua mtu na watu walioko nyuma yake. Ndio maana ndani ya account ya AnzaCash ukiwa unafanya kazi vizuri, ukishakuwa ni more expert, una watu nyuma yako wanafanya kazi, unafanya matangazo vizuri, wanaanza kukupa mkopo kwa ajili ya kuendesha maisha yako, kwamba labda mimi natengeneza labda milioni 1 kila mwezi, sio umeelewa? Kwa mwaka ni milioni 12. Matumizi yangu labda ni milioni ni labda laki 5 kila mwezi, kwa hiyo almost nitakuwa natumia milioni 6. Kwa hiyo natumia milioni 6, mimi nataka mwaka huu labda ninunue kiwanja hata milioni 15. Kwa hiyo unaweza kusupport kukukopesha hata milioni 5, milioni ngapi, ukiwa wewe tayari ni ndani ya kampuni unaingiza kipato kizuri, watakukopesha tena kwa riba ndogo sana. Kwa nini? Kwa sababu yenyewe kampuni yetu inaingia Kwenye maisha ya kila mtu wake, kila mwanachama, kuangalia namna gani ya kumfanya aweze kugrow. Kampuni inayojali watumishi wake ndo kampuni ambayo inafanikiwa zaidi. Kwa hiyo ninakushauri kabla ya kufanya biashara ya mtandaoni ya network marketing, kwanza fuatilia. Na namba yangu ya simu ni ile ile. Ukiingia pale kwenye bio utakuta kuna ile call button, unaweza ukanipigia ukanielezea platform ambayo nataka kujiunga, nitaweza kukupa ushauri, ni bure kabisa. Wala msingi tu nipigie, ukinipigia unaniataja jina, unajielezea vizuri, unaniambia jamani, mimi nimekutana na platform mtandaoni au kuna rafiki yangu anafanya platform moja mbili tatu. Najua mnao wengi ambao nawashauri mjiunge, lakini nielezee kwanza nione business model ya hiyo platform ni nini, alafu nitajua ikiwa ni ya ukweli nitakwambia kafanye, ikiwa ni sio ya ukweli pia nitakwambia, lakini pia nitakupa ushauri na platform za namna gani za kuweza kufanya kutegemea na wewe mwenyewe, umri wako, kipato chako, nitakushauri. Kwa mfano, ukiwa unafanya biashara leo hii unatengeneza milioni 3 kila mwezi, sikushauri ujiunge na AnzaCash kama networker. Naweza kushauri ujiunge na AnzaCash kama business, yaani kama mfanyabiashara, sio AnzaCash kama networker, kama mfanyabiashara ambao tayari una biashara zako unataka kuuza ndani ya AnzaCash, hapo utafaidi. Ila kama wewe ni ukijiunga kama network, it means unapokuwa unaanza biashara mtandaoni hauanzi kunufaika leo. Hapana, unaanza kunufaika, unaweza kujiunga leo, mwezi wa kwanza ukatengeneza 100,000, mwezi wa pili ukatengeneza 200,000, mwezi wa tatu ukatengeneza 400,000, mwezi wa tano ukatengeneza 600,000. Kwa unakuwa kidogo kidogo, sio biashara ambayo ukijiunga leo unatengeneza milioni. Sasa wakati unafanya hivyo lazima kuwepo na muda ambao utatembea sana, muda ambao utaumaliza. Sasa ukiwa ulikuwa unatengeneza milioni 3, milioni ngapi huko pembeni, utajikuta unahitaji muda ukao online uweze kufanya kazi hizo, uweze kujikita kujitengeneza vizuri. Na sisi hiyo tunafundisha vizuri. Kwa hiyo ukiwa lazima uwe tayari kupoteza kitu kimoja ili uweze kugain biashara mtandaoni. Ukishakuwa umeimaster vizuri, you are earning. Hata kama ukienda ukalala, unaweza ukaamka ukatengeneza pesa nzuri. Kuna vijana ambao unakuta wanatengeneza miaka mitatu minne, nimewafundisha mpaka leo anaweza kutengeneza milioni 1 every month, anaingiza kipato kizuri kupitia biashara ambayo naifanya mimi. Kwa biashara network marketing ni nzuri, sio lazima ujiunge na AnzaCash au sio lazima upate account ya AnzaCash Pro Business, ila hakikisha kwamba platform ya network marketing unayojiunga ni nzuri na inaweza kufikisha kwenye malengo yale ambayo wewe unayataka. Karibu sana kwenye Fursa za Mtandao, na mimi naitwa Brian TZ.